Mashairi hapo yazungumziwe, japokuwa unaweza ukaimba lakini ukamention mtu mwingine, sio mpaka ufanye wewe. Na Alikiba kuimba kwa sababu yetu sisi, mapenzi yapo mzee wangu.
Au sio?
Eh.
Sasa ile nyimbo labda hem tupe kwanza verse fupi ya ile nyimbo.
Ah.
Ili Alikiba hata kama anakusikia hapa anajua da kweli ni shabiki mtaani ambaye ananifuatilia since day one.
Ah, okay. Kitu ambacho naikumbuka mimi kuna nyimbo yake pale anakuambia vipi? Njiwa peleka salamu kwa yule mpendwa. Hivyo tu kama hicho, sema imenitoka toka kidogo.
Sasa inakutokaje na kati umesema wewe ndio unaipenda mwanangu?
Ah, sasa ya zamani mtu wangu, sasa ndio nyimbo mpya mpya babangu.
Au sio?
Eh.
Una mpenzi mwanangu?
Mimi na mke sio mpenzi.
Sasa si ndio hivyo hivyo tunavyojumuisha mpenzi mke.
Na ukisema mpenzi na mke tofauti.
Sasa mke umeoa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, unajua labda ningekuuliza labda wewe mwanangu una mchumba. Unaelewa? Lakini mpenzi ni yule mtu ambaye unampenda, yani namaanisha.
Kiswahili kina tafsida nyingi sana mtu wangu. Kwa mfano sasa ukimfana tu mtu mwingine ukimwambia una mpenzi na ukimwambia una mke anaweza akawa vitu viwili tofauti.
Eh.
Lakini ukimwambia bwana una mke, atakwambia mimi mke naye, una mpenzi, mpenzi naye, lakini ukimwambia una mke afu una mpenzi, au utakuwa unamchanganya. Lakini ukimwambia una mke atakwambia mke naye, ukimwambia na mpenzi, mpenzi naye. Sio mimi niambia mimi na mpenzi. Naweza nikasema mimi mpenzi sina, mimi na mke. Japokuwa sawa mke wangu ni mpenzi wangu. Hivyo.
Hivi kwa labda akiwa amekaa sasa hivi mida kama hiyo, wapo naamini ikifikaga mchana yeye kazi yake kubwa sana ni nini kama mchana?
Ah, mke wangu anapenda sana kuangalia tamthilia.
Kwa hiyo umeamua.
Anapenda sana kuangalia tamthilia za watu.
Hasa anampigia saa ngapi?
Akipika sasa mimi nipo kazini, mchana mimi siko nyumbani.
Eh.
Unajua mwanamke anaweza akapika tu usiku chakula kakiseti kinapika mpaka mchana, usiku mpaka mchana. Hivyo usiku nikirudi basi tunapika vitu vingine.
Kwa hiyo wewe unajua kabisa hapa sasa hivi mchana mimi nahangaika, lakini mke wangu anaangalia tamthilia.
Uhakika mpaka naangalia tamthilia nyumbani kwa uhakika.
Au sio?
Eh.
Asubuhi ulizingatia
Baba, nilivyokuuliza tena hivyo mtu wangu. Muhimu hivyo.
au sio?
Eh.
Kodi ya meza umeacha baba.
Baba mdogo, ile ndio furaha yangu sio? Sasa labda vitu kama hivyo nizingatie ndani ya nyumba.
Mhm.
Tapambana tapambana bora sisi tutie, lakini nyumbani mambo yawe sawa.
Au sio?
Boda boda sio watu wazuri.
Acha.
Ah.
Hivyo ni tukio gani ambalo ushawahi kukuta kwenye ndoa yako yani mpaka ukasema da wa ile siku mwanangu yani mimi hatari?
Tukio ambalo limenikuta kwenye ndoa yangu hapo ikawa hatari.
Eh.
Baba mdogo, kusema ukweli ndoa yangu bado mbichi. Yaani kwa hiyo sijatokea kufanya majanga majanga, ila mimi nimeshaufanya tukio moja, mke wangu akasema da, ili baba mdogo umefanya sio kweli. Lakini mimi mke wangu haja
Lilikuwa tukio gani sasa hilo ndo tunalitaka.
nilimwambia mimi sinywi pombe, alafu siku moja tumeenda kwenye harusi akanikuta mimi ndo nachukapamia. Sasa akashangaa, eh? Bwana kumbe pombe unywe. Ah.
Kwa hiyo hilo ndo tukio ambalo kidogo ilikuwa kama surprise.
Surprise kwanza.
Sasa kwa mtu ambaye labda anakuangalia sasa hivi, unajua kuna watu sasa hivi bado hawajaingia kwenye ndoa kama vijana, lakini wewe umemention hapo kwamba tayari wewe una mke tayari, yani unazingatia kutoka asubuhi kila kitu kinakuwa poa.
Mm. Mm.
Hivi unahisi ni vitu gani wenye ndoa wanatakiwa kuvifanya au vitu gani ambavyo ukivifanya tu mke wako lazima akuchiti kwenye ndoa yako, hususan wewe ambaye tayari una experience na ndoa?
Mjomba, kwanza kabla sijaingia kwenye hilo swala, ushaelewa?
Mhm.
Nishapita pita na vipindi vingi sana nyuma huko. Nikwambia vipindi najua unanielewa na maanisha nini, sio?
Naelewa, nakupata mzee wangu.
Hapo nikombaga sana Mungu anipatage mke, sio mke tu. Wenyewe Wapemba wanakuambia upate mke mtu. Au vipi? Yaani mke mtu, sio mke ni bado mpata mke, sio? Lakini kwenye ndoa changamoto kubwa tunazo sisi wenyewe. Sometimes kama hujui ndoa ikizingua, basi ujue mtoto wa kiume ndo kazingua. Maana hata kama anakuambia kama ukitaka kuoa kwanza oa maisha yako kabla hujaoa kwanza. Yaani kuoa maisha yako, yaani ushamaliza yani.
Mhm.
Au vipi?
Eh, sema
Ushamaliza? Ushamaliza afu ndo uoe. Kama hujamaliza kwenye ndoa baba mdogo, au utakuwa unazingua wewe. Ndoa nyingi sana zinavunjika, sisi ndo tunazingua. Hivyo.
labda kwa kitu gani labda ambacho labda unasema da wa mwanangu mimi nazingatia sana, yani kwa hichi ninachozingatia sasa hivi haiwezi katokea mke wangu akachiti.
Mm. Ukweli tu, mimi mkweli sana kwa mke wangu, sio? Yaani mwanamke ile akuchiti ujue mwanangu, ukiwa unafanya sana pilika pilika za nje sana, ujue wife akishajua anakuona sio kweli yani. Anahisi unapata raha kushinda hata basi anapokuwa unapata raha nje kushinda hata anazokupa yeye.
Au sio?
Eh.
Kuna mijadala mingi sana huko mitandaoni wanasema da na wewe ukitaka mke wako asikuchiti kwanza uwe na hela, uwe unazingatia kitandani, uwe fundi, unaelewa?
Mm.
Yaani hakikisha kwamba huna ratiba ambazo zinaweza zikamkila leo akikuhitaji muda wote huko active. Kwa hivyo vitu vitatu ambavyo nimekutajia hapo.
Mm.
Unahisi kuna kimoja ambacho kipo kwenye hiyo mention ya list yako ambayo unavifanya kabisa hivi vitu mimi mke wangu aweza kabisa?
Yaani uwe na hela.
Uwe na hela kitandani baba.
Aha. Aha.
Unaelewa?
Eh,
Usiwe na mambo mengi, yani kwamba akipiga simu moja, baby uko wapi? Niko hapa, njoo.
eh.
Sio niko hapa, niko mara niko Mbagala, sijui niko Tandika wapi. Yani zile ratiba kidogo zinakuwa changamoto.
Sasa hapo nataka tumzungumzie mke kwanza. Kwenye kupiga simu, baby uko wapi? Baby huyu ni mwanamke wa nje au mchumba wako?
Wa ndani kabisa.
Mwanamke wa ndani ambaye umemuoa mke wako kabisa kama umemuoa, aweza kuuliza maswali kila saa, uko wapi? Kama anajua umetoka nyumbani umetoka kazini.
Sasa si ana wivu, anajua bana mpaka muda huu mume wangu hajafika nyumbani, wakati sio kawaida yake.
Subiri.
Najua kazi zake labda akitoka labda ofisini duka anafunga saa 4, hivi unaelewa?
Eh.
Kwa saa 4 saa 5 lazima iwe maskani. Sasa inafika mpaka saa 7 hujafika, lazima awe na wasiwasi ya kupitia simu.
Hiyo kwa kuuliza hivyo lazima. Yaani kuuliza hivyo kama kujua sasa uko wapi, unafanya nini muda huo ushapitiliza.
Eh.
Hiyo lazima. Alafu kama ulivyosema kwamba kuwa na hela, love not money, sio? Ya mapenzi sio pesa, japokuwa watu wengi sasa hivi wanasema kama huna hela ufanye jambo. Umeelewa? Kama huna hela ufanye jambo.
Fanya jambo.
Na hilo jambo jingine ambalo umelizungumza kitandani. Hilo sio mwanamume wa shoka hilo.
Mwanaume wa shoka.
Hilo muda mwingi sana sasa hivi unalizungumza sana, lakini mimi nakataa. Nakataa vitu viwili. Japokuwa mke wako nyumbani utakuwa umfanya kila kitu, lakini mimi nikwambia ukweli ndugu yangu. Sawa? Kinachofelisha kusema kwamba wewe una mke ndani, alafu ndani ufanye jambo, wewe una mke wako, sio? Alafu nje una mtu mwingine. Nenda nikuulize swali moja wewe. Sasa hivi umetoka zako hapa pap, umetoka kwa mwanamke mwingine wa nje, sio? Ukirudi nyumbani utaperform tena kama uliperform huko? Yaani hamu utakuwa nazo?
Sasa si ndio inategemeana wewe lijali. Unajua kuna muda unaweza ukacheza mechi, yani inachezwa mechi ya ugenini na nje kote kote fresh.
Yaani hamna wewe
Ugenini, ndani, away, home.
mdogo ainaga wewe ukizungumzia huyo hapo ndio kwenye michezo. Ule sio mchezo.
Ah, sasa ndio maana nakwambiaje?
Eh.
Unajua timu siku zote ikishakuwa timu bana, anasema hii timu ina ubora 100%.
Kama timu yangu Yanga.
Unaona, sasa tusifikie huko.
Eh.
Unaona timu yangu ina ubora.
Eh.
Unaelewa?
Eh.
Inaweza katoka labda sasa hivi SA South Africa ikakichapa.
Eh. Eh.
Inageuka tena nyumbani inapumzika siku moja inakichapa.
Eh.
Huo ndio ubora tunaozungumzia. Yaani kwamba unatoka huko mazingira unapiga, ukirudi maskani tena mchezo ule ule.
Mdogo labda upake dawa au utumie dawa, lakini kwa hivyo unavyozungumza.